Morogoro ilisifika sana katika starehe mbalimbali ikiwemo muziki wa dansi na mchezo wa soka kama anavyothibitisha shabiki huyu.
Naikumbuka Morogoro kwa mambo mengi tu, si kwa mpira, kwa vitu vyote ambavyo vinahusu starehe. Miaka ya zamani watu wa Dar es Salaam wanakuja kufanya starehe Morogoro, kwa sababu kulikuwa kwa mpira Morogoro ndio namba moja. Ukitaka kwenye malumba hapa ndio kwenyewe.
Kufa kwa baadhi ya viwanda, mashirika ya umma na hata yaliyokuwepo kwa sasa mkoani Morogoro kushindwa kujiendesha ndiyo sababu ya kuporomoka kwa kiwango cha soka mkoani humo.
Ilipokuja upande wa mashirika ya umma zikaanzishwa timu mbalimbali, lakini timu kubwa hapa zilikuwa ni Tumbaku na hiyo reli kiboko ya vigogo. Mji ulikuwa unalindima kwa starehe mbalimbali kuhusu mpira. Lakini sasa hii dunia kama unavyofahamu sasa hivi hali imekuwa Morogoro dhofu ni hali. Sasa sisi hapo tunaimba ngonjera tu basi na majungu tu basi, hatuna chochote tunachokijua. Mpira umekwenda zake bwana.
Sifa zote hizo zilitokana na ufanisi mzuri wa viongozi mbalimbali sehemu za kazi walioleta msukumo katika jamii na kuungana kwa pamoja kuifanya michezo kuwa ni sehemu ya ajira sehemu za kazi. Ni falsafa hiyo ndiyo iliyofanya timu za Morogoro ziwe tishio, ikiwemo Reli Sports Club iliyoitwa Kiboko ya Vigogo na Tumbaku FC ya mjini humo kuwa moto wa kuotea mbali. Martin Sakwali na Liatu ni miongoni mwa viongozi wachache walioacha alama ya kumbukumbu katika mchezo wa soka mjini Morogoro.
Yaani hao viongozi wawili, iwe siku ya mpira isiwe siku ya mpira, hao nawakuta sisi tulikuwa hapa ng'ambo ya stesheni, kulikuwa na klabu yetu ya reli, Railway Club. Sasa hata mzee Liatu yani alikuwa anapenda sana kuja hapo yani. Na yeye huwa anakuja kutulia hapo, na mzee Sakwale naye alikuwa anapenda sana kuja hapo. Ina maana makutano yao yalikuwa hapo sasa hivi, maongezi yao, ushindani wao, pamoja na kwa mzee Liatu alikuwa na timu yake ya Tumbaku yani. Lakini alikuwa na muda mrefu sana, kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 6 usiku yuko katika klabu hiyo ya Railway yani. Na wanazungumza, wanapanga mipango yao ya maisha, lakini wanazungumza vile vile wanapanga mipango yao ya michezo na kuwa karibu sana yani na watu.
Na injinia mmoja alikuwa anaitwa Sakwale, huyo ndo kama mlezi wa timu alikuwa yule. Hakubali timu itetereke, yumbe na shida, hataki kusikia kitu kama hicho. Kwa viongozi waliokuja kwa kipindi hichi sasa, walikuwa hawana, si kama hawana morali, hawana upenzi wao, walikuwa swala mpira hawalitilii maanani, ndio maana timu ikawa imepotea. Lakini viongozi wa zamani timu walikuwa nailea. Waliokuja sasa hivi kipindi hichi wakaiacha kama vile umerudishwa kwa watu. Sasa watu umeletewa kitu cha ghafla, watu mpaka kuimaintain nini inakuwa kidogo inakuwa na shida. Na hali ya uchumi, hali imebadilika sasa hivi.
Eneo hili hapa ndio ilikuwa Railway Club, ambapo ndio klabu yetu ya reli Morogoro ilikuwa tukifanya ushindi, tukitaka kuvaa kwenda kokote, kwenda kwenye mechi, tulikuwa tunakutana hapa, tunavaa, tunaondoka, tunaenda kucheza mechi. Baadaye tukirudi tunakutana hapa. Mikutano ya wanachama, wafanyakazi ilikuwa ni hapa. Wachezaji mkirudi swala kuburudika nini ilikuwa ni hapa Railway Club. Hiki kibanda ndio kwa natengeneza nyama choma hapa, lakini enzio sasa hivi ndio mazingira kama unavyoona.
Upeo mkubwa wa viongozi mahiri wa wakati huo katika chama cha soka mkoani Morogoro, marehemu Salum Ali Mwintanga na Amani Komanya, wameacha pengo lisilozibika kwa muda mrefu kwa mashabiki wa kabumbu mjini Morogoro.
Salum Ali Mwitanga ndio alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anataka maendeleo ya mpira katika manispaa ya Morogoro. Na yeye alikuzwa na viongozi mbalimbali huko nyuma, kina Mzee Lusogo walikuwepo hapa, ndio mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro na katibu wake alikuwa mzee mwenye Salum Ali Mwitanga. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake akamchukua Mwitanga, basi na mpira wa Morogoro nao pia akauchukua.